Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala al-atammani al-akmalani ala al-mab'uth rahmatan lil alamin. Nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa sallim tasliman kathira. Amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. A'adhani Allah wa iyyakum min adhabin nar. Ibadallah, awwalan usi nafsi wa anfusakum bitaqwallahi azza wa jalla fa innahu qad faza almuttaqun, haythu qala Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabih, inna lilmuttaqina mafaza. Qad jalastu amamakum wa lastu afdala minkum, bal jalastu huna litadhkiri nafsi wa anfusakum, kama qala Allah ta'ala, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Ndugu zangu katika iman, ikiwa bado tupo katika mwendelezo bimaana kufahamishana masala mazima yanayohusiana hii ibada ambayo tunaendelea, bimaana ibada ya sala ya tarawih. Lakini kwa kukumbushia, juzi tuliangalia asili ya sala ya tarawih, bimaana kuthibiti kwake kusaliwa kwa jamaa. Kadhalika baada ya hapo tukaona kwamba katika sunna sala ya tarawih bimaana kukithirishwa kusoma Qur'ani ndani yake, bimaana sala ya tarawih kisimamo chake ni kirefu. Pamoja na hilo tukaona kwamba tanbihi kwa wale maimamu ambao wanasalisha haraka haraka, bimaana wanasoma Qur'an lakini hata baadhi ya herufi hazipatikani. Kwa hilo jambo hilo ni makruhu inda ulamaina as-salafi salih. Kadhalik baada ya hapo tukaona juzi ya kwamba pia hapana ubaya kwa wanawake kuhudhuria katika sala ya tarawehi, bali safu ya wanaume ni mbele, kisha ikiwa kuna watoto, watoto wanakaa katikati, alafu wanawake wanakaa nyuma. Ama msikiti wetu wanawake wanakaa chumbani mle. Kadhalika ikiwa wingi tumeweka pazia hilo tutalishusha kwa ajili ya kusali. Na jana tukaona mambo mawili. Jambo la kwanza lililoliona jana, fadhila za kusali sala ya tarawehe kuanza mwanzo hadi kumaliza pamoja na imamu. Mwenye kufanya hivyo ataandikiwa mfano ule ambaye amesimama usiku mzima. Jambo la pili ambalo tumeliona jana, tumeona kipi kinasemwa baada ya watu kumaliza kusali sala ya witri. Tukaona adhkari inayosemwa ni subhanal malikil quddus rabbil malaikati waruh, na mara ya tatu ataisoma kwa sauti iliyokuwa kubwa. Na leo biidhnillahi taala tutaangalia sala moja. Suila Sheikh Ibn Baz, aliulizwa Sheikh Ibn Baz rahimahullahu taala an hamli al-imami lilmashafi, kuhusiana na imamu anaposalisha akabeba msahafu. Faajaba qailan, akajibu kwa kusema la ba'sa bihadha ala rajihi, hapana ubaya juu ya suala hili kwa kauli iliyokuwa rajih. Wa fihi khilafu baina ahli alilmi, pamoja na hayo kuna khilafu mbele za wanachuoni. Lakini sahihu, lakini jambo lilokuwa sahihi, annahu la haraja, hapana ubaya an yaqra min almushafi, bimaana imamu kusoma akiwa anatizama katika msahafu. In kana lam yahfadh, ikiwa hajahifadhi, au kana hifdhuhu dhaifa, au itakapokuwa hifdhi yake ni dhaifu. Wa qira'atuhu min almushaf, na kusoma kwake kwa kutazama katika msahafu ikawa anfa'u linnasi, ni jambo hilo lenye kuleta manufaa zaidi kwa watu, wa anfa'u lahu, na ni manufaa zaidi kwake, fala ba'sa bidhalik, hapana ubaya juu ya hilo. Waqad dhakara al-Bukhari ta'liqan fi sahihihi, na kwa hakika Imamu al-Bukhari ameitaja hadithi hali ya kuwa ni ta'liq katika sahihi yake, an Aisha radhiyallahu anha, kutoka mama Aisha radhiallahu juu yake, annahu kan, ya kwamba yeye alikuwa maulaha Dhakwanu, alikuwa ana mtumwa wake Dhakwan, yusalli biha fil layli min almushafi, akimsalisha sala usiku hali ya kuwa akiwa ni mwenye kutazama katika msahafu. Wal aslu jawazu hadha, na asili ya jambo linajuzu hili. Walakinna athara Aisha yuayidu dhalik, pamoja na haya hii athari ya mama Aisha inalitia nguvu hilo. Ama in tayassara alhafidhu fahuwa aula, ikiwa hafidh itakuwa ni wepesi kwake kusalisha bila kushika msahafu, hilo itakuwa ni bora zaidi. Liannahu ajma'u lilqalbi, kwa sababu hilo ni lenye kuziunganisha nyoyo, wa aqallu lilabathi, Kadhalika na ile yenye kupunguza ule kupatikana mchezo, maana kufungua zile safa. Lianna hamla almushafi yahtaju ila wad'in, kwa sababu kubeba msahafu imamu anaporukuu au anaposujudu, jambo hili linahitaji kuweka chini. Wataftishu safahat, kadhalika kuzifungua zile karatasi. Fayusaru ilaihi inda alhaja, bas atalifanya hivyo itapohitajika haja. Wa idha, na pindi itakapokuwa istughniya anhu, bimaana hakuna haja ya kufanya hilo, fahuwa afdal, jambo lilokuwa bora zaidi ni kusalisha bila kushika msahafu. Marejeo haya rejea Majmuu Fatawa Ibn Baz mujalladi wa 11 safha kuanzia safha 117 hadi ya 118 katika babu hukmu alqiraati min almushaf fi salati tarawih wa nahwiha. Wallahu ta'ala a'lam. Bimaana tutasali rakaa mbili, kisha baada ya hapo tutasimamisha sala tarawih. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.